Ukiona vaelea unatakiwa kabisa uamini kwa namna yoyote ile ya kwamba vimeundwa alafu vimetengenezwa. Kwa hiyo stori nzima ambayo mimi nakusogezea sasa hivi mtazamaji wa Bongo Touch, nikiamini kabisa ya kwamba uko poa sana na unaendelea vizuri, ukizidi kufurahia afya yako na pia ukizidi kufurahia hali hii ya hewa ambayo ni nzuri sana, unazidi tu kuenjoy enjoy. Na wewe ambaye ni mgonjwa basi unaendelea kujiongea taratibu katika huduma za afya na kujipatia pale huduma yako kabisa, kujua hali inaendeleaje. Na uendelee pia kutembelea Bongo Touch kwa sababu nimekuandalia story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii inayomuhusu mwanadada Wema Sepetu pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto kulingana na ukaribu wao sasa hivi ambao unaendelea. Na kama tunavyofahamu, mwanadada Wema Sepetu alipitia misukosuko mingi sana hapo nyuma kupitia ile kesi ambayo ilikuwa inamuandama kwa kusambaza picha ambazo sio nzuri na ambazo haziruhusiwi kabisa katika ukurasa wake wa Instagram. Tunazungumzia kesi ambayo ilimwandama sana hadi akakosa cha kufanya, akashindwa kufanya mambo yake binafsi, mambo ya muhimu. Kulingana na kesi hiyo hapo, story hii ambayo nimekusogezea ni kwamba tu sasa hivi ukaribu uliopo kati ya mwanadada Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ni mkubwa sana, mpaka imefikia wakati sasa hivi wanashare bidhaa. Nikizungumza hivyo, tunatambua kabisa kwamba mwanadada Wema Sepetu sasa hivi anazidi kusambaza maduka yake ya nguo za watoto katika mikoa mbalimbali. Dizim tukizungumzia yapo maduka yake Arusha pia na kwenye majiji mengine makubwa makubwa, anazidi kufanya vile, akihakikisha kabisa kwamba huduma yake ambayo yeye anaiamini kwamba itamuingizia kipato na biashara yake ambayo ameamua kuichagua kwa sababu ni mpenzi wa watoto, kila mtu anatambua hilo. Kwa hiyo akaona tu si vema wala asiwe na roho ya gubu, naambiwa ile roho ya kwa nini ambayo wanawake wengi ambao wameshare mwanaume mmoja huwa wanakuwa nayo. Kwa hiyo akiona design fulani hivi kama mwenzake amefanikiwa ama ameanza kutoboa, anakuwa hapendi maendeleo kabisa ya mwanamke mwenzake ambaye unakuta wameshare mume ama wamewahi kutembea ama kuwa na mahusiano na mwanaume mmoja. Kwa hiyo wanakuwa kama wanakuwa na figisu figisu, kila mmoja anataka awe juu tu, kwa hiyo mimi ni mshinde huyu, mimi ndio niwe kila kitu. Sasa kuhusiana na jinsi ambavyo sasa hivi Wema Sepetu na Hamisa Mobetto wameweka ukaribu na sasa hivi wanashare business, biashara, inakuwa ni kitu ambacho kina sound mzuka sana na kila mmoja anafurahia, akiamini kabisa kwamba ule ukaribu ambao ulikuwepo kwa Hamisa na Wema kipindi kile ambao Diamondplatnum aliweza kuuvunja kutokana na lile ambalo Wema Sepetu alifunguka na kusema kabisa ya kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ndiye amemchukulia mpenzi wake Diamondplatnum kipindi kile, wakahusisha pia kununuliwa vipodozi na mwanakaka Diamondplatnum. Kwa hiyo Wema Sepetu tu akitoka, basi mwanakaka Diamondplatnum na yeye akirudi hivi anamletea vizawadi zawadi ya Hamisa Mobetto, akawa elewa ule ukaribu, shemeji vipi, mbona kama unazidi, kwa kipindi kile ambacho Wema Sepetu alikuwa yupo na Diamondplatnum, alafu pia walikuwa wanaishi pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, ambacho tukisema walikuwa na urafiki mkubwa sana, uliweza kuvunjika kwa sababu ya mahusiano. You can't imagine. Unajua mapenzi yana nguvu sana eh. Tukizungumzia tu ule uhalisia, mapenzi yanaweza kufanya ukafanya kitu chochote ambacho ni cha ajabu sana, kila mtu asiamini. Ndio maana siku zote unaambiwa katika wanawake, yani ukikuta msichana na msichana ni marafiki, basi ugomvi mkubwa sana utakaowafanya wachukiane sana. Ukiangalia tu, achana na masuala ya umbea, kwa sababu kila mwanamke ni mbea bana. Inakuwa kama staili fulani hivi, ukikuta sasa mwanadada ama wasichana wanapendana nini, ni marafiki, mapenzi jinsi tu yalivyo na nguvu, angalia tu, chunguza. Ukikuta wamegombana kabisa, yani chuki kabisa, mtu anatamani hata kumuua mwenzake, basi unakuta sana sana ni mapenzi. Yani lazima tu itakuta kati ya hao wawili kuna mmoja tu amemkosea mwenzie, labda ameenda kutembea na shemeji yake ama imekuwa vile. Na ni kweli, ni uhalisia, kila mwanamke ambaye anachukuliwa mpenzi wake na rafiki yake huwa wanachukiana sana. Inaweza ikafikia hadi hatua hata wakaweza kuuana, yani kila mmoja akahisi tu yani kumkill mwenzake. Huwa ndo hatua ambayo wasichana wengi ama wanawake wengi ambao wameshare mwanaume ama umemchukulia mpenzi wake huwa wanafanya kuamini kwamba ndio suluhisho zuri. Hata kwa upande pia wanaume huwa wanafanya hivyo, lakini sana sana kwa wanawake ukikuta wamechukiana sana na kugombana, hata kama walikuwa wameshibana shibana kabisa, yani kufa ni kuzike, yani kila mtu yani amemshiba mwenzake, shida yangu shida yako. Ukitaka tu uamini kabisa kwamba shida yako Ni ya kwako, basi msaliti mwenzako, nikimaanisha kwamba ukitembea na mpenzi wa mwenzio basi utaamini kabisa kwamba wanawake bana ni sumu kali. Ndivyo ilikuwa kwa mwanadada Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto. Walichukiana sana licha ya kwamba wako kwenye tasnia moja ya uigizaji na wana mitindo, lakini walichukiana, kitendo ambacho kilikuwa kinamshangaza kila mtu kwa jinsi ambavyo alikuwa hapendi kabisa vile ambavyo yule mwanadada amemfanyia. Kumbe all the day, yani kimaanisha siku zote ambazo wanaishi nini, anamtambulisha huyu ni shemeji yako bana Diamond, kumbe kuna mengine yanaendelea ambayo yeye hafahamu. Kwa hiyo ugomvi ukaanzia hapo, na baadaye pia wakati mwanadada yule ame break up na Diamond Platnumz akaamua kwenda kuishi na kuanzisha mahusiano mengine na mwanadada Zari the Boss Lady. Hamisa Mobetto sasa ikadhirika kabisa pale ambapo aliweza kuzaa na Diamond Platnumz, kumbe walikuwa na mahusiano ya chini chini kuanzia muda mrefu. Na kipindi kile ambacho Wema Sepetu alikuwa anadis na kudai kwamba Hamisa sio mtu mzuri, basi yote yakaaminika na kufahamika ya ni kweli ilikuwa vile, na ndio ukweli huo na uhalisia kwamba ni kweli mwanadada Hamisa Mobetto alimkuwa anamzunguka rafiki yake. Sasa hivi wameonyesha ukaribu sana na wamemaliza tofauti zao, ikionyesha kabisa ya kwamba bana, ukiomba na ukikiri kile ambacho umekikosea unasamewa na maisha yanaendelea, na ndivyo ambavyo inatakiwa bara. Tofauti zenu mnatakiwa mzimalize, mtengeneze kitu kizuri kwa ajili ya maisha ya baadaye, alafu muendeleze maisha yenu mazuri na biashara, alafu mkuze pia uchumi, kwa sababu mkijenga bifu alafu mnafanya kitu kimoja inakuwa sound mzuka. Kwanza kunakuwa hamna ushindani, alafu pia mnashindwa kuwa wabunifu, nikimaanisha kwamba mtengeneze kitu gani kiwe cha tofauti, kwa sababu kila mmoja atakuwa anamuonea wivu mwenzake, kwa hiyo utaishia kumponda mwenzio, mmoja anaweza akafanikiwa, mwingine aka drop down. Lakini kwa sababu mwanadada Wema Sepetu ameamua kuachia tofauti yake iliyokuwepo yeye na mwanadada Hamisa Mobetto, wakaamua sasa kushare business, ikimaanisha kwamba biashara zao, yani Hamisa anamuuzia Wema na Wema pia anamuuzia mwanadada Hamisa Mobetto, kumfanyia matangazo kwa njia tofauti tofauti. Hiyo ndo story sasa ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ya kwamba tu ma ex wa mwanakaka Diamond Platnumz, tunamzungumzia Wema Sepetu na Hamisa, wameshamaliza tofauti zao. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni moto, wameanza sasa kupiga kazi pamoja. Mimi sijui itakuwaje, mimi naamini kuwa itakuwa imetisha kinoma noma. Sielewi sasa wewe unahisi Wema Sepetu kuungana na Hamisa kuamua kufanya biashara, kuna kitu wanataka wakitengeneze, ama itakuwa tu kila mmoja anamsubiria tu mwenzake amfanyie biashara alafu wakatane tena, nikimaanisha kwamba wakachane kama kipindi kile ambapo Hamisa Mobetto ameweza kumzunguka mwenzake? Drop comment yako tuambie wewe unahisi nini, alafu pia uachie pongezi sana kwa mwanadada Wema Sepetu kwa utofauti ambao ameamua kuonyesha na kuamua kumuunga mwenzake mkono, na pia Hamisa pia na yeye kumuunga mwanadada Wema Sepetu mkono, wakifanya kitu kimoja ili waendelee kuonyesha ni jinsi gani ya kwamba kuna umuhimu wa kumaliza tofauti kwa yule ambaye umemkosea ama kwa yule ambaye hamuelewani kwa namna moja ama nyingine. Sasa sijui itakuwaje hivi, mimi sipati picha tu pale ambapo mwanadada na yeye Zari the Boss Lady atakavyoamua kuamka tu alafu staili fulani hivi kama aamue na yeye kuyamaliza na Tanasha, du, itakuwa imetisha kinoma noma. Na hivi sasa Zari na yeye ni mwimbaji, alafu na Tanasha na yeye pia ni mwimbaji, wakitengeneza ile ngoma hapo itatisha kinoma noma. Naamini kabisa ya kwamba mwanadada Tanasha na Zari the Boss Lady wakamaliza tofauti zao, alafu na wao wakajiingiza zaidi kwenye industry ya music, alafu pia wamshirikishe na Chibu Chibudenga. Mimi naamini watatengeneza bonge ya ngoma, tukimaanisha nyimbo ambayo itahit kinoma noma, alafu watatuzo watapokea, kwa sababu naamini hiyo ngoma itakuwa imejaa mashairi yote, yani watakuwa wameijazia na imetimia, kwa sababu tofauti zitakuwa zimewekwa pembeni, afu watatengeneza kitu. Sijui itatokea lini na ni mwaka gani na ni saa ngapi na itakuwa time gani, sijui mimi nitakuwa nafanya nini, lakini naamini nitakuwa bado nakuletea story kwa kipindi hicho ambacho itatokea kitu kama hicho. Nitakuwa bado nakukusanyia mastori na maudambudambu yote ambayo unahitajika kuyapata wewe mtazamaji wa Bongo Touch, na nikikuhakikishia kabisa ya kwamba story zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, tunazungumzia Twitter, Facebook, Instagram pamoja na apps mbalimbali. Alafu pia tukipenya penya mitaani kukutafutia mastori yale ambayo wana wanabonga juu ya mastaa na mambo mengine ambayo yanazidi kuendelea katika jamii yetu hii ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kazi ya Bongo Touch ni moja tu, kuhakikisha kwamba inakuhabarisha wewe hapo, inakuletea mastori yote, inakuelimisha, alafu pia inakupatia burudani Ambayo wewe unahitaji. Cha muhimu sana wewe ni kutachi tu na bongo, alafu unabofya alama ya kengele ambayo itakujia baada ya kufanya subscribe ya channel ya Bongo Touch. Usisahau kulike na kushare na wana ambao unajua kwamba ni wa muhimu sana wakipata mastori haya yote. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, utakuwa umetisha kinomanoma pale ambapo utaniita tu Ania na chao.